Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Naitwa Aika Benson kutoka Shirika la Nyumba la Taifa. Tumekuja leo Saba Saba kuwahudumia Watanzania na tupo barabara ya Longai karibia na jengo la Zanzibar. Tumekuja na mambo mengi mazuri ya kuelimisha Watanzania wote. Tuna nyumba za makazi, tuna nyumba za kupanga na za kununua, tuna sehemu za maduka na pia tuna sehemu za ofisi. Pia tuna viwanja mbalimbali ambavyo tunauza, ambavyo mtu anaweza kawekeza kwenye viwanda vikubwa na vidogo. Tunapenda kuwakaribisha kila mtu aje ajionee mambo mazuri tulionayo. National Housing ipo kwa ajili ya kila mtu. Tuna miradi mingi, tuna miradi ya chini, tuna miradi ya gharama ya kati na pia tuna miradi ya gharama ya juu. Kwa hiyo nchi nzima karibia tumejenga nyumba wilaya mbalimbali ambazo zinaweza kunufaisha wananchi wote, mradi wa chini, mradi wa juu na pia mradi wa kati. Yes, kwa hiyo wanaweza wakafaidika. Mkakati wetu ni kuhakikisha kuwa tunafikia kila Mtanzania na kwamba kila Mtanzania anapata huduma ya makazi bora. Yes, kwa hiyo tunajitahidi at least tujenge nyumba kila mahali ambako tunaweza tukawafikia Watanzania.
Tunawakaribisha Watanzania waje kuchukua fursa hizi katika shirika letu la nyumba, ambapo katika miongoni mwa fursa zilizopo ni kwamba ataweza kujipatia nyumba za makazi na nyumba za biashara, na nyumba hizi zipo katika maeneo ambayo ni rafiki kwa binadamu, lakini pia ni rafiki kwa maana ya upande wa malipo. Malengo ya shirika ni kuhakikisha kwamba angalau kila Mtanzania anamiliki nyumba kulingana na kipato chake, na kwa sasa hivi shirika limejiextend angalau karibu kila mkoa tunakuwa tuna nyumba, na sasa hivi tunasogea mbele zaidi kuangalia kwamba yale maeneo ambayo yana uhaba zaidi tunakuwa tunapeleka miradi mingi zaidi. Mfano, kwa sasa hivi tayari serikali imehamia Dodoma, ambapo tuna imani kwamba Watanzania wengi wanahitaji nyumba pale. Tumeshaanza phase ya kwanza ya mradi wetu wa Iyumbu Satellite Center, na sasa hivi tumekuja phase ya pili ya mradi huo huo wa Iyumbu kwa ajili ya kusupport Watanzania ama serikali, kwa sababu tunahamia Dodoma ambao sasa hivi ni mji mkuu. Utofauti wa mwaka jana, maonyesho ya mwaka jana na mwaka huu ni kwamba mwaka huu maonyesho watu wameamka mapema, watu wamefunguka mapema na watu wanatumia fursa hizi mapema zaidi. Kwa hiyo niwakaribisha Watanzania wasilale, waje watembee huku waone nini kinachotokea katika maonyesho haya ya Saba Saba.